Wapendwa, karibuni kwenye mafundisho ya kujitambua. Huko na Majaliwa hapa. Nimekuletea hii kurunzi ambayo tulitanguliza wiki iliyopita. Wiki iliyopita tuliongea kwa utangulizi tu kwamba tunaanza series ambayo itachukua topics nyingi, na hiyo kurunzi ni ndefu na ina mada iliyopana, na mada yake ni maeneo ya kujitambua, na miongoni mwa hayo maeneo kwenye video hii tunaongelea eneo la kwanza, kujitambua kwenye eneo la kimwili, ndiyo mada yetu ya leo. Hiyo inaitwa physical awareness. Sasa physical awareness ni body, manake kujitambua kwa eneo la kimwili ni kujitambua kwa eneo la mwili. Mwili ni body. Mwili ni nini? Mwili ni muundo wa kibiolojia unayojumuisha viungo vyote vya kiumbe hai kama binadamu au mnyama. Yaani tukitaja mwili, we mwenyewe unaniona hapa nina mwili, naongea ndani ya mwili. Kwa hivyo kama mimi naongea, natumia mwili kuongea, ila mawazo yanakuja huko ndani ya mwili, halafu yanaongea maneno mdomoni, na ninapoongea unasikia na unaona ninavyochezesha midomo, lakini maneno yenyewe huyaoni, ila unayasikia. Kwa hivyo mwili ni nini? Ni muunganiko wa viungo hai vya mwanadamu au vya mnyama. Kwa muktadha wa binadamu au in the human context, mwili ni mfumo wa viungo vinavyofanya kazi pamoja ili kuwezesha maisha ya kiumbe. Mwili ni viungo vinafanya kazi kwa pamoja kuwezesha maisha ya kiumbe. Huo ni muktadha wa kibinadamu. Katika kuelewa mwili, mwili unajumuisha mambo mengi sana. Tunataka kwanza tuelewe mwili kabla ya kueleza ni jinsi gani tunaweza kutambua mwili. Mwili unajumuisha mifumo ya viungo kama vile mfumo wa fahamu, mfumo wa usagaji chakula, mfumo wa mzunguko wa damu na mfumo wa upumuaji. Hizi ni systems. Kwa Kiingereza mngeelewa kwa haraka kwamba digestive system na hivyo vingine, lakini mimi naongea hizi system kwa Kiswahili nikitumia neno la Kiswahili mfumo. Hiyo mifumo mbalimbali iko kwenye mwili. Mwili pia unajumuisha viungo binafsi, viungo vinavyojitegemea au viungo binafsi. Viungo binafsi kama moyo, kama ubongo, mapafu, figo, ini, mkono, mguu na kadhalika. Hivyo ni viungo. Yaani mbali na mifumo kuna pia viungo vinajumuishwa kwenye mwili. Mwili pia unajumuisha mifupa na misuli. Ninakuwekea Kiingereza hapa. Mifupa na misuli ambayo huupa mwili umbo na uwezo wa kusogea. Mifupa na misuli inaupa mwili umbo ya kuona huu mwili una umbo gani na kuupa uwezo wa kusogea kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Mwili unajumuisha pia ngozi ambayo hufunika na kulinda viungo vya ndani. Hii ngozi hii ndiyo imefunika viungo vya ndani ili visionekane, vimefunikwa na ngozi. Hiyo ngozi pia inahusika kwenye mwili. Mwili unahusisha damu na mishipa ya damu ambayo husafirisha virutubisho na oksijeni mwilini. Ili oksijeni itembee mwilini na virutubisho vitembee mwilini, kinachohusika ni damu na mishipa yake. Kwa hivyo pia vinaungana kwenye mwili. Kwa hivyo nimesema kwamba mwili unahusisha mifumo, unahusisha viungo, unahusisha mifupa na misuli, unahusisha ngozi, unahusisha damu na mishipa ya damu. Nafikiri umeanza kupata picha ya mwili ni nini. Katika baadhi ya muktadha, hasa muktadha wa kidini na muktadha wa kifalsafa, hizi naongelea context in the philosophical and in the religious context, Neno mwili linaweza kuelezwa tofauti au kwa upana zaidi, lakini ule muktadha wa kwanza ulikuwa biological context. Katika muktadha wa kidini au muktadha wa kifalsafa, mwili unaweza kutofautishwa na roho na unaweza pia kutofautishwa na nafsi, ambapo mwili huonekana kama sehemu ya kimwili ya mwanadamu, ili hali roho ni ya kiroho au nafsi ni ya kiakili, vitu visivyoonekana kwa macho ya binadamu, ila mwili unaonekana. Kwa hivyo tukiangalia kwenye hiyo context, kwenye huo muktadha wa kifalsafa, tutaona kwamba mwili unatofautiana na roho na unatofautiana na nafsi. Kwa hivyo nafsi na roho ni viungo vingine vilivyo kuu, lakini vinaweza kuonekana kuwa ndani ya mwili, ila vikifanya kazi zaidi ya mwili. Sasa kwa upana, kwa uchache huu ambao tumepata kuelewa nini maana ya mwili au mwili ni nini, kwamba una vitu vingi vinavyokuja pamoja mpaka na ngozi iko juu, na si ngozi tu, huo huo mwili tunaufunika pia na nguo ili tupate kajoto au tuweze kujistiri. Sasa tunataka tujielewe, tujitambue kimwili. Unajitambuaje kimwili? Hilo ndio swali. Kujitambua kimwili ni ule uwezo wa wewe kufahamu mwili wako na kufahamu hali ya huo mwili, kufahamu afya ya huo mwili na kufahamu hisia za huo mwili. Mambo mengine ambayo hauyaoni kwenye mwili unafika uwezo wa kuyafahamu. Huko ndiko kujitambua kimwili. Na kujitambua kimwili, ili nikufafanulie katika hali ya maswali, maswali ya kujiuliza ili uelewe kwa haraka jinsi ya kujitambua kimwili ni haya. Je, ninatambua ishara za mwili wangu ninapokuwa na wasiwasi? Mwili wangu unajibu vipi kipindi mimi nina wasiwasi? Je, moyo unaenda mbio mbio au ninaanza kushindwa kupumua au ninahisi kiu wakati nina wasiwasi? Ni nini kinatokea wakati nina wasiwasi kwenye mwili wangu? Unaweza pia ukajiuliza swali, nifanye nini ili kuboresha muonekano wa mwili wangu? Yaani unaweza ukaangalia mwili wako, unaona labda una makovu au kuna sehemu zimechakaa. Unaanza kujiuliza, nitafanyaje ili hizi sehemu zikae vizuri? Hayo ni baadhi ya maswali yatakusaidia kuuelewa mwili wako. Uwezo wa kuujua mwili wako kiundani ni hatua muhimu katika kujitambua. Utakapochukua muda wa kuangalia mwili wako vizuri, angalia mwili wako vizuri, chukua muda kuangalia mwili wako vizuri. Utakapochukua muda kuangalia mwili wako vizuri, ndipo utakapojua kama wewe ni mfupi au mrefu, na ndipo utakapojua kama wewe ni mwembamba au mnene. Hivyo vitu utavijua kama kweli unautambua mwili wako. Utajua kweli kama mwili wako ni mfupi au ni mrefu au ni mnene au ni mwembamba. Kenya wanasema mnono. Utajuaje? Mpaka uchukue muda wa kuangalia mwili wako. Ushaangalia kucha zako jinsi zinavyokaa kwenye vidole vya miguu na vya mikono. Ushaangalia nyusi zako zinaishia wapi. Ushaangalia magoti yako yana rangi gani. Ushaangalia shingo lako vizuri. Manake uwe na muda wa kuvitazama viungo vile unavyoweza kuviona. Pia uchukue muda wa kuangalia mifumo ya huo mwili, hiyo tuliyoongea pale juu. Hiyo mifumo inaendaje? Wewe unapokula chakula unafanya muda gani kabla ya kwenda chooni? Wewe unapomaliza kula, je, unahisi kiu papo kwa papo au baadaye? Manake watu wanatengeneza tabia ya kula na maji kula, ili hali hana kiu. Lakini unapoanza kuuelewa mwili wako utagundua kwamba kama ni kunywa lazima uwe umehisi kiu, kama ni kula lazima uwe na njaa.
Huli kwa masaa, hapana, unakula kwa hisia. Ukihisi njaa kula, hujahisi njaa kaa hivyo. Sio kwamba imefika saa 7 lazima nile lunch, hapana. Chakula hakunaga chakula cha mchana, chakula cha asubuhi. Huo ni udanganyifu. Tutaeleza mengi hapo kwenye eneo la afya. Ni udanganyifu mtupu, watu wanadanganywa. Mtu anakula wakati anahisi njaa, mtu anakunywa maji wakati ana kiu, sio kukurupuka tu. Watu siku hizi mpaka wanatembea na chupa za maji, kila anapokwenda ana chupa la maji, lakini utashangaa alienda na hilo chupa likiwa limejaa, amerudi na hilo chupa halijaisha, ikiwa na maana hakuwa na kiu. Na kila mara anapochukua chukua nusu ya maji, nusu ya maji, anautengenezea ule mfumo wa kiu, kutokuelewa mwili, kwa maana kuna kipindi cha kuhisi kiu. Lakini sasa kwa sababu unakunywa kila mara, mfumo wa kuleta kiu kwenye mwili unakosa nguvu. Au kama unakula na hujahisi njaa, mfumo wa kuleta njaa kwenye mwili nao unakosa nguvu. Lakini unapoanza kuuelewa mwili wako, ni jambo kubwa la kujitambua. Unajua mimi ni kila maharage yananifanyaga hivi, ni kila ndizi zinanifanya hivi, achana na haya mafundisho mengi yaliyo mitandaoni, uelewe kwanza mwili wako, kama je, mwili wangu utawezana na hiki chakula, utawezana na hiki kinywaji, kabla ya kupokea kila mafundisho, kila mafundisho. Kwa hivyo unapochukua muda wa kuujua mwili wako, mifumo yake, viungo vyake, mifupa na mishipa, ngozi yako ni gani, na damu na mishipa yake, utaanza kupata picha ya kujua ni jinsi gani unavyotakiwa kuenenda. Kwa wale wanaofahamu mwili wao vizuri, hawatauchubua, kwa sababu kama unajua mwili wako una ngozi ya Kiafrika, ngozi inaitwa nyeusi, huwezi taka uchukue ngozi ya mzungu, kwa sababu ngozi ya mzungu inakuwaka chini ya hii ngozi yetu. Wao hawana melanin, sisi tuna melanin. Ina maana ngozi yao iko chini. Ukichubua sana hii melanin itaondoka, unabaki na ngozi ya mzungu. Manake umejipunguzia uwezo wa kitu ambacho kinakuletea ulinzi kwenye mwili. Ngozi inalinda viungo. Kujitambua kimwili ni kule kujichukulia muda wa kutosha wa kujielewa kwa undani. Unajielewa wewe, mwili wako unakaaje. Unajua kama wewe ni mfupi au wewe ni mrefu au wewe ni mtu mwembamba au wewe ni mnene. Ukishajua hayo yote, unaanza kutengeneza mazingira ya kujijua, ya kuujua mwili wako kwamba wewe unaweza ukakimbia kiasi gani, au unaweza ukatembea kiasi gani, au unakula chakula kiasi gani, au unaona kiasi gani. Yaani kwenye viungo binafsi kuna macho pia, masikio, unasikia kiasi gani, unaona kiasi gani. Unaanza kuchukua afya ya kila kiungo kwa sababu umeuelewa mwili, na unapouelewa mwili unaanza kupata kuelewa hilo eneo. Physical awareness is to become aware of who you are. Unaelewa mwili wako umekaaje, ni umekaa na shape gani, ili usije ukaanza kuweka lawama. Watu wengine hawaridhiki na miili yao kwa sababu hawajaielewa jinsi ilivyo. Mwili wako ni tofauti na watu wengine wote, lakini unaposhindwa kuuheshimu ndio unaanza kuchubua ngozi ili kwamba uchukue ngozi ya watu wengine uachane na ile ya kwako. Ni kwa sababu hujajua ngozi yako kwa nini imewekwa pale. Lakini ukielewa kwamba ililetwa hapa ili iwe ulinzi kwangu, hautafanya huo ujinga wa kujichubua. Na pia ukiuelewa mwili wako vizuri, ukifahamu vizuri maumbile yako, utaishi na uhuru, maana hata ukitukanwa hutaumia sana, maana akutukanaye ni kama anakukumbusha jinsi ulivyo tu, anakukumbusha jinsi ulivyo kwa uhalisia wake. Kwa hivyo mtu akisema wewe nenda huko, wewe mbona wewe mfupi, na kama unajua wewe ni mfupi, hilo neno halitakufanya chochote, maana unajua kweli wewe ni mfupi. Wewe mrefu, wewe mrefu mrefu hivyo, halitakusumbua hilo neno. Au ukijua kwamba wewe una mwili mkubwa, anakuambia bonge, Bonge njoo, hautasumbuka kwa sababu wewe ndio mwili wako ni mpana hivyo. Kama wewe ni mwembamba wakuite jina, basi chukua. Ukishaufahamu vizuri mwili wako, hautakereka na matusi aina yoyote. Nikwambie jambo lingine, huo mwili ulionao umerithi vinasaba kutoka kwa wazazi wako, na wazazi wako pia wamerithi vinasaba kutoka kwa wazazi wao. Inaenda hivyo, manake kama walikuwa na huu urefu wa aina fulani, na wewe pia utakuwa miongoni mwa huo urefu au huo ufupi. Kuna vitu kwenye mwili wako ambavyo huwezi kubadilisha kama ufupi au urefu. Ukishaumbwa kwamba utakuwa mrefu, na kama uko kwenye umri wa kukomaa, ukimaliza kukomaa miaka 25, basi kile kimo utakuwa nacho hicho ndio kimo chako mpaka uzeeni. Huwezi kufanya miujiza ya kubadilisha kimo, hata uvae viatu virefu namna gani. Lakini kuna kitu unaweza kubadilisha kwa kiasi fulani, unene na uembamba. Unaweza ukakula mafuta mengi ukawa mnene kama ulikuwa mwembamba, na kama ulikuwa mnene unaweza ukapunguza vyakula vya mafuta na kufanya mazoezi ukapungua ukawa mwembamba. Kwenye hizo aina mbili unaweza kucheza nazo, ziko chini ya uwezo wako. Lakini urefu na ufupi, hayo ni maumbile yanayotoka kwenye vinasaba, ni DNA yako inasoma hivyo. Hivyo basi, uelewa wa mwili ni eneo la wewe unatakiwa uchukue nafasi ya kujielewa zaidi. Maswali mengine ambayo unaweza kujiuliza ili ufahamu mwili wako vizuri ni kwamba, je, huu mwili wangu kwa nini umeumbwa mfupi? Unajiuliza hivyo, kisha unaangalia, je, huu mwili wangu kwa nini umeumbwa mrefu? Haya ni maswali ya kujiuliza. Na kwa nini mimi ni mwembamba sana? Najaribu kula sana ili niwe mnene, haiwezekani. Uwe makini kujiuliza hayo maswali. Mbona mimi ni mnene sana, najaribu kuacha kula, kufanya mazoezi, lakini mwili haupungui. Angalia kwenye vinasaba, watu waliokutangulia na wale ndugu zako wana miili gani? Kuna hao watu wa kutoka Samoa, Fiji, Tonga. Hao watu wa hapo visiwani ni watu wa miili mikubwa mikubwa. Utaona mtoto wa miaka 3 anavaa t-shirt ya mtoto wa miaka 8 au miaka 10. Wana miili mikubwa mikubwa kiasi kwamba hata wasipokula, yule mtoto amechukua kwa baba au kwa mama, na baba naye amechukua kwa baba, inaenda hivyo. Kwa hivyo kuna vitu vingine huwezi kubadilisha, lazima lakini pamoja na hayo lazima utengeneze huo mwili ukae kwenye hiyo shape unayoipenda kulingana na ule na ile size ambayo umepewa ya urefu au ya ufupi. Kujitambua kimwili ni basic, ndiyo topic ya kwanza kwenye kurunzi yetu. Ni very basic. Chukua basic ya kuelewa hata miguu yako inakaaje, unavaa size gani, nguo unavaa size gani, mabega yako ni size gani. Chukua muda wa kujipima ili kwamba ukifika hata sokoni huna shida. Ukijua hii t-shirt ni XL, hii itanitosha, au hii ni S, au hii ni M. Hata kama hataweka herufi, anaweka numbers, ameweka hii 14 ama hii 15 ama hii 18, utajua kwa sababu umechukua muda wa kujipima mabega, kujipima urefu wa kuanzia sehemu ya kuvalia suruali mpaka huko chini, umejipima kiuno, unavaa size gani. Manake utakuwa hausumbuki kwenye sehemu nyingi. Hata kiatu utajua unavaa namba ngapi. Kwa hivyo hata unaweza kuagiza vitu vingine online vikafika na vikakutosha. Wale ambao wanaagiza vitu online vikakosa kuwatosha ni wale wasiofahamu vizuri miili yao, maana hawajachukua muda wa kujifanyia vipimo wenyewe. Hata kujua kilo zako, lazima ujue una uzito kiasi gani. Jua pia urefu wako, chukua mita, mwite ndugu, mwite mtu akupime ili ujue wewe una mita 1 na ngapi, au umefika mita 2 au umefika wapi. Shikilia hapo. Kama wewe ni mtu wa kuanzia miaka 25, ukishapima urefu wako ni 1.72, itakaa hivyo mpaka uzeeni, haitashuka tena au haitapanda. Kwa hivyo ni vitu ambavyo unatakiwa upime. Upime kifua pia kina upana kiasi gani. Sio wakati unashonesha nguo, ni uwe na huo ujuzi kiasi kwamba ukijua kama wewe suruali unavaaga 33 halafu ya 33 imeanza kubana, umepata picha tayari kwamba mwili umeongezeka. Lakini wewe wakati mwingine unavaaga tu. Nilikuwa naona miaka ya huko nyuma watu walikuwa wanavaa mpaka suruali zisizowatosha. Nakumbuka tukifanya music concert tulikuwa tuna ndugu zetu wengine anachukua jeans ni kubwa kiuno cha 40 na yeye kiuno chake ni 32 au kiuno cha 38, anachukua nusu anasogeza hivi, nyingine nusu anasogeza hivi, anafunga na mkanda. Huyo atachelewa kujua yeye kiuno chake ni namba ngapi. Lakini hiyo ilikuwa style, hizo style sizioni tena siku hizi. Ni hiyo miaka ya 90, 2000 mwanzoni mwanzoni hapo. Ukichukua muda wa kufanya hata vipimo, chukua muda, pima mwili wako vizuri, ujipime, pima hata vidole vyako vina urefu gani, angalia hata mistari iliyo kwenye viganja vyako, ili ujue viganja vya mzazi wako vinakaaje, vina mistari ya aina gani. Ujijue vizuri, ili utakapojitambua kimwili na mtu analeta matusi yanayolingana na vitu ulivyo navyo kwenye mwili wako, hautasumbuka ndugu yangu. Ona mimi nina haka kakitu hapa kaliota miaka kadhaa ya huko nyuma. Sasa mtu akiniambia we, mbona una kitu karibu na jicho, sitashtuka, maana kako pale, najua kako pale. Lakini sasa wengine akiona kuna kakasoro kwenye mwili wake anataka kukaficha. Huko sio ungwana na huko sio kujitambua. Ukishajitambua tafuta suluhu, kuficha sio suluhu. Kwa hivyo hii ni mada ya kwanza kwenye kurunzi yetu, kujitambua kwenye eneo la kimwili. Chukua muda kuuelewa mwili wako vizuri na matokeo yake yote, ili ufahamu wakati wa kula, wakati wa kulala, ni miayo ya aina gani unayopataga wakati unataka kulala. Utajua hayo yote na utaanza kusoma dalili za mwili wako kila wakati unapokuwa hata na watu wengine. Utakataa vitu kwa sababu unajua mwili wako hautarespond vizuri kwenye hivyo vitu, na hapo utakuwa umeanza kujitambua na utaanza kujenga kujiamini. Utajenga kujiamini kwa sababu unaujua mwili wako, unajua ninaweza kutembea dakika 30 bila kupumzika, unajua ninaweza kukaa chini kwa masaa kadhaa, unajua uzito wako, kusema hiki kiti hakitasapoti uzito wangu. Maanake utakuwa umejijua kimwili kwa ujumla katika kujipima hivyo vipimo vyote na kujua viungo vyako jinsi vinavyokaa, jinsi vinavyofanya kazi. Na katika kujua mwili wako utakuwa umetengeneza eneo la kwanza katika maeneo ya kujitambua. Kaa nasi, subscribe kwa chaneli yetu ili uendelee kujifunza zaidi haya maeneo ya kujitambua katika kurunzi yetu ya mada mfululizo. Asante, tuendelee kujifunza.